Naomba kwa ajili ya Tanzania, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye amani, Tanzania salama. Ninakwambia ugonjwa wa virusi vya korona, ninasema na wewe, toka katika mipaka ya Tanzania, hama Dar es Salaam. Wako chapa katika paji la uso, ndiyo iliyokuwa ishara, ndiyo iliyokuwa ishara. Na haijalishi uzaji wa watoto, watoto wako wanaingia katika agano hili, wanapigwa, wanaotaka utumikie kuzimu wanaotolewa, wanaotaka ushike mikono ya wazazi wao kwa damu ya mwana-kondoo. Sikiliza nikwambie, hata wale ambao walikuwa sio wana wa Israeli, Wamisri walikuwa wanatumika katika nyumba za wana wa Israeli, katika nyumba za Wayahudi, hawakufa, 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 maana walikuwa ndani ya agano, walikuwa ndani ya agano. Ninakuweka wewe agano la kufa, agano la vita, agano la kichawi, agano la pepo, agano la mauti, agano la pepo, agano la mauti, agano la pepo, agano la kichawi.
Kutuma. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mama Aisha. Wewe ni Mama Aisha. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma?
Nani aliyekutuma? Ninamkuamuru kwa jina la Yesu. Nani aliyekutuma? Roho ya mauti, roho ya kichawi, ninakuamuru toka, usirudi tena kwa jina la Yesu. Amenituma Yesu, amenipa kibali cha kumfungua leo hii. Hama
Usirudi tena.
Ninasoma sura ya 17. Umefika sura ya 17 ya kitabu cha Mwanzo, nami ninasoma mstari wa 7. Soma pamoja nami. Biblia inasema Mwanzo 17:7, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Jina lipitalo majina yote. Mchana huu leo ninasimama, mimi ni sauti yako, mimi ni kinywa chako, mimi ni chombo chako. Niko tayari Yehova, na watu wako na wana wako uliowanunua kwa bei ya thamani, kwa ile damu iliyomwagika msalabani. Umewasikizisha sauti yako, umewaleta na nyayo za miguu yao zimekanyaga katika hema hili. Bwana, sema na watu wako ya kwamba ulinena na Ibrahimu ukisema unaweka agano naye, ni agano la milele, agano na Ibrahimu na uzao wake Isaka na Yakobo na uzao wake milele na milele, ya kwamba utakuwa Mungu wake, utakuwa Mungu wa vizazi vyake, nao watakuwa taifa lako, taifa teule, ukiwaponya, ukiwaokoa, ukiwatunza Bwana, ukijaliza raha na furaha. Ndio maana ukamwambia Ibrahimu, Kanaani ni yake, ataimiliki na kuitawala nchi iliyojaa maziwa na asali. Mchana wa leo Bwana mabwana, wote wanaotegemea kuisikia sauti yako wakaisikia kwa jina la Yesu Kristo. Waliozuiwa kufika Kanaani yao, Bwana anza weka agano jipya nao siku hii ya leo. Waliokosa tumaini, sikilizisha sauti yao ya kwamba agano lako ni la milele. Wajapopita katika maji na mito iliyowagharikisha, Bwana Mungu hawataangamia. Wajapopita Katika moto, moto unaowaka hawatateketea. Utaita Kusi, utaita Misri, Bwana mabwana, kwa ajili ya watu hawa. Nami niko tayari, yale mafuta na ule upako wa Roho Mtakatifu ukiokoa, ukiokoa, ukiponya, ukikomboa, ukiwafungua kila mwenye haja ya kuguswa na mkono wako wenye nguvu, apokee ninaamuru kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Waweza kuketi. Agano la milele. Hebu sema agano la milele. Agano ni makubaliano ambayo hayawezi kuwekwa kati ya mwanadamu na mwanadamu asipokuwepo Mungu. Inawezekana umewahi kusikia kuhusu agano. Inawezekana uko katika agano, lakini hakika wengi hawatakuwa kwenye agano, watakuwa kwenye mikataba ya mwaka mmoja, ya miaka miwili, ya miaka 10, nayo huisha. Ninanena na wewe kuhusu agano la milele. Ni Yesu peke yake anaweza kuweka na wewe agano la milele. Maana unaweza kuweka agano na shetani, lakini halitakuwa agano la milele. Biblia inasema katika Isaya 24:15, kwa maana mmeagana na mauti, mmepatana na kuzimu. Watu wanaomtegemea mwanadamu, watu wanaokwenda kuzimu, wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, wasoma nyota na wapiga ramli, huenda kuweka maagano, lakini maagano yao hayawekwi na Mungu wa milele, yanawekwa na shetani ambaye amekwisha hukumiwa. Yeye sio wa milele. Wa milele ni mmoja tu, Mungu aliye hai na mwana wake Yesu Kristo, ambaye alishinda mauti. Akamtokea Yohana akamwambia, tazama nalikuwa nimekufa na sasa ninaye hata milele na milele. Leo fanya agano na Yesu Kristo aliye wa milele. Haleluya. Maisha unayoishi, matokeo ya maisha unayopitia, yale yanayojitokeza katika maisha yako ni kwa sababu ya agano. Umeweka agano na nani? Mungu alipomwita Ibrahimu akasema, mimi Mungu Yehova ninaweka agano na wewe Ibrahimu. Agano hili litakwenda kwa vizazi vyako. Ndio maana yeye anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Akamwambia Ibrahimu, nitakuwa Mungu wako na uzao wako, vizazi vyako, nitakuwa Mungu kwao. Yeye aliyeweka agano na Ibrahimu alimbarikia, akaiamuru baraka ya kwamba atakayembariki Ibrahimu atabarikiwa, atakayemlaani atalaaniwa. Sikiliza nikwambie, leo ninasema na nafsi moja hapa ambayo itaamua kuweka agano la milele na Yesu Kristo, ili wazao wa tumbo lako, watoto wa watoto wako, wajukuu wa wajukuu zako, hata milele na milele watembee katika agano la baraka, watembee katika agano la milele, wairithi nchi ya ahadi, asema Bwana wa majeshi. Inawezekana kama neno la Bwana linavyosema katika Yeremia 7:18, wazazi wako waliweka agano na kuzimu, wazazi wako walimwabudu Mungu wa kuzimu, Fika Yeremia 7:18, ukifika utasoma. Akiweka agano baba yako, Biblia inasema litakufuata wewe uliye mtoto na watoto wa watoto wako. Maisha unayoishi, inawezekana umeokoka, inawezekana unafika katika madhabahu hii, lakini lipo agano ambalo baba yako aliagana na mauti, ambalo baba yako alipatana na kuzimu, ndilo linalokutesa. Inawezekana lipo jambo ambalo lazima ulitende. Kama walitumikia mizimu, hakika roho za kipepo, roho za kuzimu zitaambatana nawe na hazitatoka. Tutakuombea, zitanyamazishwa, lakini kwa sababu agano bado lipo, zitarudi tena. Sema leo ninang'oa kila maagano yaliyowekwa vizazi na vizazi. Oh, haleluya. Umefika Yeremia 7:18. Inawezekana umeinuliwa, unatembea katika baraka, kila unachofanya kinafanikiwa, na wewe usidhani ni akili yako. Inawezekana baba yako alimtumikia Mungu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, na baraka hizo zikaambatana nawe, akaiamuru baraka, akauamuru uzima. Na sasa neno la Mungu linavyosema, hakutakuwa nyumbani kwako aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Imekuwa hivyo kwa sababu ya baba yako, kwa sababu ya mama yako, na sio kwa sababu ya jinsi ulivyo. Bwana aliweka agano, ni agano ambalo unatembea nalo, agano la uzima, agano la uzima, agano la maisha ya furaha, ya kuinuliwa. Lakini yupo mtu mmoja anayetembea katika agano la mauti, kwa sababu amepita, wazazi wake wamepita, mababu wamepita katika ibada na kumwabudu Mungu wa kuzimu. Yeremia 7:18. Soma kwa kipaza sauti. Soma kwa kipaza sauti. Ni kanisa ambalo kila siku linatakiwa libadilike, na hatupeani vipaza sauti namna hii. Ni kanisa ambalo linatakiwa kila mtu asimame katika zamu yake. Ni kanisa ambalo linatakiwa kila mtu ajue wakati wake. Oh, haleluya.
Wapate kunikasirisha mimi.
Wapate kunikasirisha Mungu aliye hai. Kwa hivi watoto watabeba kuni wakati wazazi wao wanakwenda kwa waganga wa kishenzi, wakati wazazi wao wanakwenda kwa Karimanzira, wazazi wao mama zao watakanda unga, mtoto atabeba kuni, atashika mkoba. Wakati ibada inafanyika, wazazi wake wakimpeleka katika madhabahu za nguvu za giza, wanaweka agano naye, wanaweka agano na Mungu wa kuzimu, Mungu wa dunia hii. Biblia inasema agano hili kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, watatembea na agano hilo. Ni agano la mauti. Utatembea na mauti. Mauti itaua, itaua ufahamu wako, itaua biashara yako, itaua kazi yako, itaua huduma yako, maana ni agano ya amani, agano ya kwamba utatumikia Mungu wa kuzimu. Nasema na mtu mmoja hapa ambaye anahitaji kuweka agano. Bwana hawezi kuweka agano. Mungu mtakatifu, yeye aliye mtakatifu, hawezi kuweka agano nawe ukiwa mwenye dhambi, ukiwa hivyo ulivyo. Mungu wa miungu anataka kubadilika. Mungu anataka kubadilisha. Ubadilike leo, ubadilike leo, ili uandae, ili uandike na Mungu aliye hai agano jipya. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, na damu hii ni agano jipya, ni agano jipya. Alikwenda juu ya mti, alikwenda juu ya msalaba ili andike agano jipya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Limekwisha andikwa, limekwisha wekwa. Ni wewe kukiri, kuacha uovu, kutafuta utakatifu, kutembea katika haki. Mungu wa miungu ataweka agano jipya. Haijalishi lipo agano na wachawi na waganga na kuzimu, aliweka baba yako, waliweka wazazi, Litafutwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Sema nafuta kila agano la mauti, nayafuta kila mapatano na kuzimu kwa damu ya Yesu. Neno la Bwana linasema Mungu alipoweka agano na Ibrahimu alimwambia watoto wake watakuwa watumwa, watakuwa watumwa miaka 400. Katika Mwanzo 15 mstari wa 13, watakuwa watumwa miaka 400. Bwana akishatamka, sikiliza nikwambie, agano likishawekwa huwezi kulibadilisha wewe mwenyewe, huwezi kulibatilisha. Agano na mauti, agano na kuzimu, agano la kipepo, agano la shetani, huwezi kulibadilisha, ilivyokuwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Sikiliza nikwambie, kama Israeli ingefika wakati mwaka wa 100 wakapiga magoti, wakaanza kumwomba Bwana, wakalia, wakalia, wakasema tunateseka, tuko katika utumwa wa Misri. Haijalishi wangelia, wangekesha na kuomba, wangefunga miaka 100. Israeli wangetaka kutoka Misri baada ya miaka 200 wasingeweza kutoka. Ndio maana Yusufu alipokufa akamwambia Rubeni na Simeoni na Yuda ya kwamba nina hakika huyu Yesu atawatoa nchi hii. Mungu aliahidi akisema kwa Ibrahimu miaka 400. Huwezi kulipatilisha agano la Mungu. Oh, haleluya. Inawezekana unapita katika shida, inawezekana unapita katika mateso. Je, Bwana amenena nini kwa habari ya agano? Alinena nini nawe? Alinena nini na wazazi wako? Inawezekana wakati haujafika, maana wakati wa Bwana sio wakati wa mwanadamu. Acha wakucheke, acha waseme anatembea, amefulia, ameanguka, hawezi kusimama. Wakati wako haujafika. Ilifika miaka 400, Yesu akamtokea Musa akamwambia, nimekumbuka ahadi niliyomwambia Ibrahimu, nenda kwa Farao, nenda Misri, uwalete kwa mkono wenye nguvu. Oh, haleluya. Nami niseme na wewe, nguvu iliyo ndani ya agano, namna ambavyo agano linaweza kubadilisha maisha yako. Ukiweka agano leo na Bwana, hakuna anayeweza kusimama na kulibatilisha. Wapo wanaoweza kusimama ili wazuie, watapigwa. Wapo wanaoweza kusimama ili usiendelee, wataondolewa wao. Samueli wa pili 9. Samueli wa pili 9:3.
Neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Mfalme Daudi anauliza, hata sasa kuna mtu mmoja tu ambaye ni mbali, ni ukoo, ni jamaa ya Sauli, nipate kumtendea mema? Daudi anauliza.
Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia Daudi,
Yonathani anaye mwana hata sasa
Jonathan anaye mwana hata sasa
aliye kilema cha mguu.
aliye kilema. Sikiliza nikwambie, wapo watu ambao watasema sifa yako wakati Bwana anakutendea mema, wakati Bwana anasimama ili akuinue. Wapo watu ambao wanaweza kuangalia udhaifu wako, wanaweza kuangalia ya kwamba wewe ni kilema. Unajua walikuwa wanamuona Yehoshafat ya kwamba ni kilema, ya kwamba ni kiwete, hastahili kukaa meza moja na mfalme, meza moja na Daudi. Siba Akasema yupo lakini hastahili. Ziba akasema yupo lakini ni kilema. Sikia, haijalishi wewe ni kilema, haijalishi ukusoma shule, haijalishi wewe ni masikini, akiweka agano, acha waseme huyu Bwana atatimiza. Kilema ulicho nacho, udhaifu ulio nao, kwa Bwana si kitu. Yeye aliye vyote ndani ya vyote, yeye aliye uumbaji, anaweza kubadilisha kila kilicho dhaifu kikawa na nguvu, kila kilichodharauliwa kikawa na heshima. Nami namtabiria mtu mmoja ya kwamba yale majina waliokuita wewe ni kilema, yale majina yasiyokufaa yanaondolewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Weka agano na Mungu wa milele ili Bwana asimame na wewe. Wanavyokuona wanadamu sivyo anavyokuona Mungu. Mwambie jirani yako, unavyoniona, unavyoniona, mbinguni wana jina jingine, unavyoniita hawaniiti hivyo. Oh, haleluya! Unaniona ni masikini, mbinguni wanajua kesho yangu imehakikishwa, kesho yangu ni ya furaha, kesho yangu ni ya uzima. Oh, haleluya! Ndivyo unavyoonekana.
Mwambie jirani yako,
Kataa. Rudia tena, mwambie kataa. Unajua shida yetu vile watu
ni kwamba wanavyotunena tunapokea,
vile watu wanavyosema
tunakubali.
Hata Yesu alitaka
kujua watu wanasema yeye ni nani, akamwambia Petro, wanasema ni nani? Akaenda kwa Yuda, wanasema ni nani?
Akamwambia
Mathayo, wanasema ni nani? Petro akanyosha mkono, eti wewe ni Isaya. Yohana akakimbia, wanasema wewe ni Yeremia.
Na mwingine
akanyosha mkono akasema ni mmoja wa manabii.
Oh, lakini Petro, Roho Bwana
akajaa ndani yake akasema, subiri,
wewe ni Masihi mwana wa Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Ile unavyoitwa sivyo ulivyo. Yesu
alikuwa zaidi ya Elisha, alimuumba Elisha.
Alikuwa zaidi ya Yeremia, alimuumba Yeremia. Alikuwa zaidi ya Eliya, wakati anashusha moto ni Yesu aliyeshusha moto. Oh, acha waseme ni kilema, acha waseme na kuogopa majina yasiyofaa. Bwana wa mabwana
haangalii wanaosema wanadamu, yeye anawanyamazisha.
Kile agano linafanya linaondoa maneno yote
mabaya ambayo watu wanaokunenea.
Kile ambacho agano linafanya linaondoa yote ambayo yalitamkwa katika ulimwengu wa roho juu yako, yakikupaka ya paka matope, yakikuvika vazi la aibu.
Mungu wa miungu ni mwaminifu,
atatimiza agano lake, maana alimwambia Ibrahimu, ni wewe na watoto wako na wajukuu wa watoto wako milele na milele. Watu mmoja aseme ya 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 ya.
Haleluya. Ukiwa na agano na Yehova, Biblia inasema watashindana lakini hawatashinda. Weka agano na Mungu. Unajua mwanadamu yuko leo, kesho hayupo. Mume wako anaweza kufa, mke wako anaweza kufa. Hata agano la ndoa, Biblia inasema kifo kinafanya agano hilo linatoweka, si ndio? Unaweza ukaajiriwa, ni mkataba tu, ukawa na heshima miaka 5 ya ubunge, miaka 10 ya waziri. Baada ya hapo ukawa mtu unayepita na hakuna anayekusalimia.
Oh, mpokee huyo Yesu, tembea naye ili mamlaka yake na heshima na adhama viwe naye, wewe nawe milele na milele.
Wala usiweke agano na wakuu. Umewaona wangapi? Majina yalikuwa makubwa lakini hayapo, wamesahauliwa. Hesabu 22, Hesabu 22 mstari wa 12. Sikia,
Bwana akiweka agano na wewe, acha waje wawange,
Acha waje wawange, acha walete hirizi, walete kwenye duka lako, walete kwenye shamba lako, acha waende wapige ramli. Bwana akiweka agano na wewe, hilo agano litatimia. Atapigana kwa ajili yako wakati umelala, atapigana. Ukiwa haujui kinachotokea nyumba ni wako, ukiwa haujui kinachotokea katika shamba lako, mahali pako pa kazi, yeye atakupigania. Oh, weka agano la milele na huyo Yesu Kristo. Ni leo, weka agano naye. Hesabu 22:12 Biblia inasema,
22:12 neno la Mungu linasema,
Biblia inasema
Mungu akamwambia Balaam,
Mungu akamwambia Balaamu,
usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa,
wala usiwalaani watu hawa,
maana wamebarikiwa.
maana wamebarikiwa. Oh, haleluya. Biblia yangu inasema yupo mtu mmoja anaitwa Balaamu, yeye angeweza kubariki ama kulaani, na alitumwa akawalaani. Na laana maana yake magonjwa yawe juu yao. Laana maana yake wasiweze kuzaliana. Laana maana yake kila wanachofanya kisifanikiwe. Laana maana yake wazao wa mifugo yao watakufa, mazao ya mashamba yao yataliwe na ngizi. Laana, laana katika maisha. Bwana akamwambia Balaamu, usiende, usiende. Balaamu hakuisikia sauti ya Bwana. Ukisoma hata mstari wa 25, neno la Mungu linasema alikwenda, alipanda farasi, alipanda punda, alipanda punda kuwafuata Israeli ili walaani, ili walaani wasiendelee, ili walaani wasifanikiwe, wasiwe na kazi, wasiwe na mifugo, wasiajiriwe, wafe kabla ya wakati, kifo kabla ya wakati, ili walaani. Biblia inasema alipokuwa anaendesha punda wake, alipokuwa anaendesha punda wake katika njia ile, Bwana akatuma malaika, na mimi naamuru malaika atumwe kutoka Sayuni, mbingu za mbingu kwa ajili yako, akutane na watesi wako, akutane na watu wanaopita katika njia unayopita, wapate kukuzuia. Malaika wa Bwana, kwa damu ya Mwana-Kondoo ninamwamuru, sikia nikwambie, Balaamu alipigwa upofu, na mimi nawapiga upofu wote wanaozitafuta njia zako, wewe unayeweka agano la milele na Mungu aliye hai. Punda ikaenda, punda ikaenda, punda ikaenda. Hamna malaika hapa. Fausta malaika. Punda ikaenda, simama tu. Punda ikaenda. Punda ikaenda, punda ikaenda, imembeba Balaamu, imembeba Balaamu. Mala Balaamu hamuoni malaika, punda inamwona malaika. Punda ikutaka kwenda, punda ikutaka kwenda. Balaamu akaanza kuipiga, akiipiga inaenda kulia, akiipiga inaenda kushoto. Biblia inasema malaika alikuwa na upanga umenolewa. Endelea tu, afu fanya hivi, fanya hivi. Ninakuona katika ulimwengu wa roho, malaika wanazuia, wanasema pita uone, wanasema pita uone. Oh, aliyebarikiwa hawezi kulaaniwa. Oh, haleluya. Wala usichoke, unafanya hivi, unafanya hivi. Ndivyo ilivyoandikwa katika Biblia. Au tusome. Amina, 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 amina. Endelea kufanya hivi. Oh, sikiliza nikwambie. Balaamu akapiga punda, anapiga kwenye mkia, anapiga ubavuni, anapiga kichwani. Sikiliza niseme, vitaongea ambavyo haviongei. Bwana akaiamuru punda ikaongea, ikamwambia, e Balaamu, maana haikuweza kujitetea, inamlinda asiuawe, inasema siwezi vuka, malaika wa Bwana amenizuia. Punda akasema, akamwambia Balaamu, siku zote nimekubeba, niliwahi kufanya hivi, niliwahi kufanya hivi, mbona hauna macho? Hauoni malaika? Hauoni malaika? Wapigwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wapigwe kwa damu ya Mwana-Kondoo, wanaokulaani waweza kuketi. Oh, alipomwona malaika, malaika akamwambia, huwezi kumlaani mwenye agano la Mungu la milele. Haleluya, weka agano kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi jua namna ambavyo Mungu anakupigania.
Huwezi jua, wakati ukiwa umelala malaika walikuzingira usiguswe na watu wabaya. Wakati ulikuwa umeketi katika kiti chako pale ofisini, malaika walikuja wakaketi kabla yako, maana walijua yupo mtu anayeleta uchawi auweke chini ya kiti, wala haukuwepo. Oh, yeye Mungu ni mwaminifu, yeye Bwana ni mwaminifu. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Ukiweka agano na Yehova, kila kilichoibiwa kinarejeshwa, kinarejeshwa. Inawezekana uliagana na mauti na wazazi walioagana na mauti, magonjwa ndiyo katika familia yako. Wewe ni mtu wa magonjwa, wewe ni mtu wa magonjwa. Ndugu zako wanakufa kwa sickle cell, wengine wanakufa kwa kansa. Ni kitu ambacho unasema ukoo huu ni hivyo, hata haukuolewa kwa sababu ya ugonjwa fulani. Nakwambia yupo rafiki yangu mmoja ambaye aliacha kumwoa msichana kwa sababu ana pumu. Lakini wakati ule ile nguvu iliyo ndani yangu sasa haipo. Wakati ule nasoma shule tu ya sekondari, wakati wa Bwana ulikuwa hujafika. Anasema, oh, unajua magonjwa kwao wana ugonjwa huu, na mimi nikimuoa huyu watoto wangu watazaliwa aidha na pumu ama na sickle cell. Kwa hiyo mimi sioi. Sikiliza nikwambie, yote yaliyoliwa na nzige, Bwana wa mabwana anarejesha afya iliyorejesha kwa damu ya mwana kondoo. Laana zilizoko juu yako ninakutabiria ya kwamba zitafutwa ikiwa utaweka agano na Mungu aliye hai. Oh, haleluya! Biblia inasema Mungu alimwambia Ibrahimu, watatoka Misri wakiwa ni matajiri, watatoka Misri wakiwa na mali mengi, kwa damu ya mwana kondoo. Bwana akurejeshe vyote vilivyoibiwa, vimeibiwa na wachawi na waganga na wasoma nyota wachuma urete. Ninarejesha kwa jina la Yesu, ikiwa utaweka agano na Mungu aliye hai, yeye ni mwaminifu. Nitawarudishia miaka yenu iliyoliwa na nzige. Pokea, sema napokea. Hebu angalia huku na mimi napokea. Napokea. Haleluya. Amina. Uliwahi kujiuliza, unadhani Mungu akisema anarudisha miaka 2021 kwamba tutarudi 2019? Tunarudi 2020 na kurudishia miaka iliyoliwa na nzige. Maana yake ni kwamba ile baraka ambayo Bwana aliamuru itatokea mwaka 2019 haikutokea. Ile fedha ambayo ungekutana nayo mwaka 2020 wakazuia, unaipokea leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukiweka agano na huyo Yehova, yeye ni mwaminifu. Oh, haleluya! Ukiweka agano na Mungu, neno lake linasema anabadilisha kanuni, anabadilisha sheria, anabadilisha kanuni, anabadilisha sheria. Oh, watakuita kwenye interview, wanasema tunataka mzoefu wa miaka 10. Wewe hujawahi kukalia kitu chochote. Pokea kwa jina la Yesu, maana una agano na Mungu aliye hai. Inawezekana. Walisema Waha hawaowi Wagogo, Wandengereko hawaolewi na Wasukuma. Pokea mume wako, mke wako wa kabila lolote kwa jina la Yesu. Kila kanuni, kila sheria inafutwa, inafutwa. Sikiliza nikwambie, ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Hakuoa Myahudi, hakuoa Myahudi. Oh, haleluya! Ndivyo ilivyokuwa kwa Rahabu. Bwana alikuwa ameweka sheria Ya kwamba hawatachangamana. Lakini mtu mmoja anaitwa Simoni alipomwona Rahabu hakutaka kujua kabila lake, hakutaka kujua hata kama ni kahaba. Wewe likisimama agano, hata dhambi zako zinafutwa, zinaondolewa. Wakamwambia alikuwa kahaba, tena huyu ni wa Yeriko, sio Myahudi, sio Mwisraeli. Akasema maneno yenu nimeyasikia, lakini ni huyu wangu, maana ninatimiza kusudi la Bwana. Weka agano na Yehova, weka agano na Yehova. Kanuni na sheria na wanadamu zilizowekwa kwa kuzuia, Bwana atazing'oa, Bwana ataziondosha ili uweze kupita kwa jina la Yesu Kristo. Watu watatunga hata sheria mpya ili Bwana atimize agano. Sikiliza nikwambie, Yusufu, ili Misri wasitie shaka, ili Misri wasiulize, mwenyewe Farao akasema, tangu leo ninakupa jina la Misri, tangu leo ninakupa mtoto wangu, ninakupa jina la Misri na mtoto wangu, ili wajue sheria ya Misri imeondolewa, maana imeandikwa ni yeye Yusufu ambaye angetimiza unabii wa Bwana wa kuwaleta Israeli Misri, wa kuwaleta wana wa Yakobo Misri. Kwa damu ya mwana-kondoo. Yuko wapi yeye aliyezuiwa kwa sheria aseme zinazifuta kwa damu ya mwana-kondoo? Yupo wapi yeye aliyesema nimezuia kwa maneno waliotamka? Kama kuna agano, hata kama watu walisema utakufa maskini, nakwambia hautakufa maskini. Hata kama watu walisema hautaolewa na tamaa ni kwamba utaolewa, ya kwamba utafika chuo kikuu, walitamka kila maneno na maagano waliopatana na mtu na kuzimu, kwa agano la Bwana la milele, agano la mwana-kondoo litasimama kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Simama pale ulipo. Nataka nimalize, lakini tusome neno ukiwa umesimama. Isaya 28. Isaya 28:19. Haijalishi baba yako aliweka maagano na kuzimu, alipatana na mauti. Weka agano na Yesu. Imeandikwa mtakuwa watakatifu, maana Mungu aliye hai ni mtakatifu. Pokea Yesu Kristo, badili njia zako, maana alimwambia Ibrahimu ya kwamba wazao wako katika imani ni warithi wa ahadi za milele. Bwana atatimiza kusudi aliyoweka katika maisha yako, ikiwa utasimama katika agano, ikiwa utamtii huyu Mungu na kutenda sheria, ikiwa utamtii huyu Mungu na kutekeleza yale aliyokuamuru. Biblia inasema Musa akiwaambia Israeli, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Oh, haleluya! Bwana ataiamuru baraka ije juu yako. Ndivyo Mungu alivyomwambia Musa awaambie wana wa Israeli ya kwamba hawatakuwa tasa wala hapata mtu ambaye ataondoka, mimba yake itaondolewa. Mungu wa miungu ni mwaminifu. Agano hilo lilowekwa na mti, lilowekwa na kuzimu, mapatano hayo yanayoleta shida na mateso katika maisha yako, leo utamke kwa kinywa chako ya kwamba unayafuta. Weke agano la milele na Mungu aliye hai. Wanaokuzuiwa wazuiwe wao, waliochimba mashimo waanguke wenyewe, waliotega mitego wategwe. Sheria na kanuni zilizowekwa zinazokuzuia ziondolewe. Laana za magonjwa, za umaskini, za kushindwa, za kutukanwa zifutwe. Uanze ukurasa mpya, uanze historia mpya kwa damu ya mwana-kondoo. 28:18 Isaya.
Neno la Mungu linasema, na agano lenu mliloagana na mauti,
Biblia inasema, hebu sema, na agano lako
na agano lako
uliloagana na mauti
lililoagana na mauti
ninalibatilisha
ninalibatilisha kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Rudia tena, maagano yao
Na agano yao walioagana na mauti, ninayabatilisha Kwa jina la Yesu.
walioagana na mauti, ninayabatilisha kwa jina la Yesu. Leo hii naweka agano, mimi na familia yangu na uzao wangu, agano na Yesu, agano la uzima, agano la baraka, kizazi na kizazi, kwa jina la Yesu,
Leo hii naweka agano mimi na familia yangu na uzao wangu, agano la Yesu, agano la uzima, agano la kizazi na kizazi, kwa jina la Yesu Kristo.
Malizia kusoma.
Neno la Mungu linaendelea.
Na agano lenu mliloagana na mauti,
Tena mapatano yenu,
tena mapatano yenu
mliopatana na kuzimu,
mmepatana na shetani aitwaye Ibilisi, ya kwamba nitaishi katika magonjwa, nitakuwa maskini.
hayatasimama,
Sema hayatasimama, Rudia tena, hayatasimama, kwa jina la Yesu.
hayatasimama. Hayatasimama Kwa jina la Yesu.
Endelea.
Pigo lifurikalo
Pigo lifurikalo
litakapopita,
litakapopita,
ndipo ninyi mtakaponyang'anywa nalo.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, tunabadilisha, tunabadilisha, sema nabadilisha.
Nabadilisha agano la mauti lililonenwa juu yangu Ni wakati wao.
Agano la mauti lililonenwa juu yangu liwapate wao. Pigo lililoandaliwa juu yangu liwapate wao kwa jina la Yesu.
Juu yangu Ni wakati wao. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kufanya. Yesu.
Haijalishi walisema wewe ni kilema, haijalishi walisema watakuwa, haijalishi walisema utakufa, haijalishi walinena laana. Ninatamka kutoka patakatifu pa mbinguni, lolote lililonenwa juu yako linawarudia wao. Yeye aliyetamka mauti, mauti inakuwa juu yake. Yeye aliyetamka kushindwa, kushindwa kunakwenda juu yake. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaamuru, kwa jina la Yesu ninaamuru. Yeye aliyetamka magonjwa, unatembea katika magonjwa, ni maagano katika ukoo, maagano yalifanywa na wachawi na waganga. Ninabatilisha, pokea afya yako kwa jina la Yesu. Aliyekuweka kitandani atalala kitandani, aliyeoa biashara ya kwake itakufa, utainuka kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka agano kwa ajili yako, nasimama patakatifu mbinguni, weka agano la milele na Mungu aliye hai juu yako, watoto wako, uzao wako. Mungu ni mwaminifu, atatimiza kwa jina la Yesu. Hiyo iliyokuwa ishara, hiyo iliyokuwa ishara, na haijalishi uzao watoto, watoto wako wanaingia katika agano hili, wanapigwa, wanaotaka utumikie kuzimu, wanaotolewa, wanaotaka ushike mikono ya wazazi wao, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sikiliza nikwambie, hata wale ambao walikuwa sio wana wa Israeli, Wamisri walikuwa wanatumika katika nyumba za wana wa Israeli, katika nyumba za Wayahudi, hawakufa, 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 maana walikuwa ndani ya agano, walikuwa ndani ya agano.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mama Aisha. Wewe ni Mama Aisha. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma?
Nani aliyekutuma? Ninamkuamuru kwa jina la Yesu. Nani aliyekutuma? Roho ya mauti, roho ya kichawi, ninakuamuru toka, usirudi Aliyekutupa umeandika kwa damu za wanyama, kwa damu ya simba, kwa damu ya ng'ombe, inafuta kila mapatano kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba kwa ajili ya Tanzania, Tanzania yenye neema, Tanzania yenye amani, Tanzania salama. Ninakwambia ugonjwa wa virusi vya korona, ninasema na wewe, toka katika mipaka ya Tanzania, hama Dar es Salaam. Chapa ya paji la uso ndiyo iliyokuwa ishara, ndiyo iliyokuwa ishara. Na haijalishi uzazi wa watoto, watoto wako wanaingia katika agano hili, wanapigwa, wanaotaka utumikie kuzimu wanaokolewa, wanaotaka ushike mikono ya wazazi wao kwa damu ya mwana-kondoo. Sikiliza nikwambie, hata wale ambao walikuwa sio wana wa Israeli, Wamisri walikuwa wanatumika katika nyumba za wana wa Israeli, katika nyumba za Wayahudi, hawakufa, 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 maana walikuwa ndani ya agano, walikuwa ndani ya agano. Ninakuweka wewe agano na watoto, agano na watoto, agano na kichawi, agano na agano na mauti, agano na agano na mauti, agano na agano na kichawi.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mama Aisha. Wewe ni Mama Aisha. Nani aliyekutuma? Nani aliyekutuma?
Nani aliyekutuma? Ninamkuamuru kwa jina la Yesu. Nani aliyekutuma? Roho ya mauti, roho ya kichawi, ninakuamuru toka, usirudi tena kwa jina la Yesu. Amenituma Yesu, amenipa kibali cha kumfungua leo hii.